Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana kwa ajili ya kuangazia yale ambayo yameandikwa kwenye vichwa vya habari vya magazeti. Leo kuna taarifa kubwa kubwa kweli kweli ambazo tunakwenda kuangazia hapa. Karibu sana tuweze kutazama yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti ya siku ya leo. Tuanze na gazeti la Nipashe michezo yaliyoandikwa. Benzema Mfaransa wa kwanza kushinda Ballon d'Or tangu 98. Mgunda afunguka dabi Yanga Jumapili. Taarifa nyingine kwenye gazeti hili la Nipashe imeandikwa kwamba CAF yamrudisha Nabi Tunisia, Yanga ni kazi kuwavaa Club Africain iliyoipiga wiki Kipanga FC, kocha afunguka. Tukihamia kwenye gazeti la Uhuru, Benzema abeba Ballon d'Or. Kumbukumbu, Yanga ilitolewa ligi ya mabingwa na kuangukia shirikisho. Gigy Money akemea lugha chafu mtandaoni. Lakini pia taarifa nyingine kwenye gazeti hili, Tanzania yaweka rekodi kombe la dunia kuivaa Colombia. Hii ni baada ya Serengeti Girls kuweza kufanya vizuri michuano ya kombe la dunia baada ya kufuzu hatua ya robo fainali. Watanzania wang'ara Australia Got Talent. Lakini pia taarifa nyingine kwenye gazeti hili la Uhuru, hesabu Yanga Watunisia zaongeza mzuka shirikisho. Lakini pia taarifa nyingine, Kante kutimkia Chelsea. Nikiachana na gazeti la Uhuru na mia kwenye gazeti la Majira michezo, yale yaliyoandikwa, Yanga mkononi mwa Waarabu tena, wasema hawatarudia makosa. Taarifa nyingine kwenye gazeti hili la Majira, Simba yaingia mzigoni kuiwinda Yanga. Tukiachana na gazeti hilo, twende tutazame gazeti la Wamachinga Sports kwa yale ambayo yameandikwa. Wamachinga imeandika kwamba Yanga yaangukia kwa Club Africain ya Tunisia kombe la shirikisho Afrika. Taarifa nyingine, Serengeti Girls yatinga robo fainali kombe la dunia la wanawake chini ya miaka 17. Hashim Ibwe ateuliwa kuwa kaimu afisa habari Azam. Mambo yapo namna hiyo. Mambo mazuri. Habari Leo, Brazil, Nigeria, Ujerumani za fuzu robo fainali. Huko ni Serengeti Girls naye pia amefanya vizuri chini ya miaka 17. Zuchu kupamba jukwaa la Afrima 2022. Serengeti Girls yaandika historia. Taarifa nyingine, Mtibwa Sugar yaididimiza Singida Big Stars, gazeti hili la Habari Leo. Taarifa nyingine, Yanga yapewa mbabe wa kipanga. Tukihamia kwenye gazeti la Raia Mwema michezo, kocha amtwisha Mchengerwa madudu ya TFF BMT, habari ukurasa wa 18. Taarifa nyingine kwenye gazeti hili la Raia Mwema, walikosea kuitambia Al Hilal kupita kiasi. Lakini pia Yanga itatoboa kwa klabu African ya Tunisia ni katika michuano ya kombe la shirikisho. Tuhamie moja kwa moja kwenye gazeti la Champion. Karim Benzema aweka historia, atwaa Ballon d'Or. Kariakoo Derby, Mo Dewji aimaliza Yanga kwa milioni 500, akataa aibu ya kufungwa mara mbili. Mgunda jeuri tupu, aahidi ushindi. Firi nataka historia ya mabao. Taarifa nyingine kwenye gazeti hili la Champion, Nabi asuka mikakati mipya Yanga.
Jeshi zima laingia kambini. Kuanza na gym, mzigo Al Hilal wahamishiwa Simba. Mambo hayo, lakini pia kuelekea Kariakoo Derby, Chama Firi wapewa saa 120 kuimaliza Yanga. Taarifa nyingine kwenye gazeti hili la Champion, CAF yaitupa Yanga kwa Waarabu. Mastaa wa hapa kufika makundi shirikisho. Hilo ni gazeti la Champion, na namaliza kwa siku ya leo na gazeti la Mwana Sport. Mgunda mjipange, Firi Okra waahidi makubwa, Simba yaimarisha ulinzi mapema. Lakini pia Drake hawashtua watu Emirates, lakini pia Wilder dhidi ya Tyson linakuja pambano hilo, hatari kwelikweli. Lakini pia taarifa nyingine kwenye gazeti hili la Mwana Sport ndo hivyo, ukweli mchungu kuhusu Yanga. Ripoti kamili iko hivi: kocha Kipanga awapa akili kuwavaa Waarabu. Lakini pia kitu kingine kwenye gazeti hili la Mwanaspoti utaona chini kabisa wameandika kwamba waamuzi Unguja wala kibano. Utaona pia tetesi za usajili Ulaya, lakini pia kama kawaida hadithi ya msala kwa siku ya leo. Namaliza namna hiyo kwa gazeti la Mwanaspoti kwa yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti. Naitwa Chicharito, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.